Kuelewa mapenzi ya Bwana, kuelewa ni nini anataka tukajenge, maana anatujenga, anapanda, na tunapokubali tupandwe, anapalilia na anazalisha. Praise the Lord. Kwa hivyo ni juu yetu kuandaa mioyo yetu ili Bwana akafanye kazi yake ndani yetu, anajua tutatabasamu. Praise the Lord. Leo ningetamani tukashiriki neno la Bwana kuhusu kutafuta ukweli. Kuhusu kutafuta ukweli. Praise the Lord. Searching the truth. Searching the truth. That is the headline of our message tonight, that we need to know what is it that God wants us. Tukaweze kuelewa, tukaweze kufanya katika hii safari ya wokovu. Maana watu wamefuata vitu tofauti, nia zimekuwa tofauti, lakini Mungu anatuambia cha msingi na kile kuu na cha dhamana ni kutafuta neno lake, ukweli wake ulio ndani ya neno. Praise the Lord.
Amen.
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 Si kutafuta miujiza, si kutafuta waombezi, si kutafuta kile ambacho unafikiria ndicho, lakini cha msingi na cha ushindi na cha dhamana ni kutafuta neno. Praise the Lord.
Amen.
Cha Mungu alisema kwa wana wa Israeli, na neno itaadimika. Even in our generations, the word will discuss. Itapungua, itakuwa adimu. Na ndiyo unakuta kama itakuwa adimu, watu hawatafaulu, watu hawataishi maisha ya ushindi. Lakini tunahitaji kuelewa, tunahitaji tukatafute neno na ukweli ulio ndani ya neno la Bwana. Praise the Lord. Maana siku nyingine niliwaambia neno yatuelekeza kumuona Mungu na neno yatuelekeza kumjua na kumfahamu Mungu na Kristo. Maana tunaelewa inatufundisha utatu wa Mungu na inatuelekeza kuona yeye ndani ya kila neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo neno la mchana wa leo tutaongozwa na neno la Mungu in the book of Jeremiah chapter 15 verse 16. Jeremiah chapter 15 verse 16. Ambapo Jeremiah ananena kwa Mungu na kusema, na Bwana, nimetafuta hilo neno lako na nimeishika, nimeikula na iko ndani yangu. And that is what we need to do as believers this wonderful day and in this generation and even generation to come. Tukaweze kutafutana na neno la Mungu na kuiweka ndani yetu ili tukaone faida na manufaa yake. Maana neno ndiyo itazalisha imani. Ile imani ambayo utaisimamia, ile imani ambayo ni kweli, ile imani ambayo unaweza thibitisha ni kwa neno, ambayo ni neno ile sahihi, neno ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Jeremiah chapter 15 verse 16, English Standard Version says, "Your words were found, and I ate them, and your words became to me a joy and the delight of my heart, for I am called by your name, O Lord God of hosts." Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia akatafuta neno, akapatana nayo, akaikula na ikampea furaha. Maana utakapopatana na Mungu na umwelewe, uwe na fahamu yake, uwe na kuelewa ufalme huu na baraka zake na kila chote kilicho ndani ya hiyo neno, maana Yesu ndiye njia, ukweli na uhai. Utakapomwelewa na umuone kwa maandiko, hakika utaishi kujazwa furaha na amani na ushindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He says in the book of John 15:11, "And he has come that we may be full with joy, and the joy it may do what? Overflow." When you abide in Christ, the joy of the Lord is going to fill you and overflow. The victory of God, the blessings of God, the promises of God are going to be true to you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama utatafutana na neno na ukaile ikakae ndani yako na ikazae kile ambacho inahitaji kuzaa, itakuwa ni kazi bure. And that's why we are saying it is time to search for the word of God that we may carry it on, we may exercise it, we may practice it, and we may bring forth every good fruit from the word.
Ilianza na kusema tumrejelee Bwana, turudi kwa Bwana na tukaweze kuwa karibu naye, tukamnyoshee nyuso zetu, na tutakapomnyoshea nyuso zetu tutamwomba na tutamwita na atasikia. Na ndivyo anatuambia mstari wa 28, na utatangaza hiyo neno na kile utasema kitatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauko pamoja naye, hata uiseme mara 20, hata useme izalike, ifanyike, kazi bure. Lakini tunahitaji tukakue ndani ya Mungu na tukatamani kutafuta hili neno ili katuonyeshe huyu Mungu kikamilifu. Maana vile utakaa na neno ndivyo utamuelewa na utamuona zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliambia wana wa Israeli, mimi nataka kuwa na nyinyi. Na akaambia Joshua, vile nimekuwa na Musa na mimi nitakuwa na wewe hivi. Na akawaambia nyinyi nyote ndio mkaweze kufaulu na mkaone ushindi, neno langu lisitoke kinywani mwenu na kwa mioyo yenu. Maana lazima neno ukaisome uiweke kama dhamana kwa moyo wako. Because God says what in the book of Proverbs 4:21 downwards. He says, and my son, take heed to my word and put it, hide it in your heart, that you may not be deceived. You may know this is the truth. This is it. This is how I am blessed. This is how I am victorious. This is how I'm going to make it. This is how I'm going to claim what is mine. Without word, nothing else you will see. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo lazima ukakuwe mtu wa kupekua neno, kutafutana na kile unataka. What is it that you are looking for today? What is it that you want? It is in the word of God. You need to search the word and search in the word. You will find it there. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kujua tabia nzuri, mitindo nzuri. Nipekue ndani ya neno la Mungu, nitaona vile inataka, ninatakiwa nikakae, nikaenende, nikatende, maana iko hapo. Jinsi ya kutembea na Mungu imeandikwa hapo. Acha hadithi ambazo ni za dini. Bwana Yesu apewe sifa. We have become more religious that we just want to be told. What do I know? I know just a little. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona kiasi. Na mimi naweza kuwa hata sina bidii kama wewe, na kwa hivyo kama una bidii, jitume kutafuta neno na Mungu ukamwone na ukamuelewe. Maana kila mtu atamuelewa kwa kimo chake. Mwingine anamuelewa hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine ni mwembamba kwa urefu, kulingana na vile utajituma. Na ndio nasema it's not about religion. Religion ile tumeokoka na kuokoka na kusema tuokoke, tusifu Mungu ni kupiga makofi. What is the word telling us? How should I praise and worship him? When I look in the word, I will worship him in the right way, not how the religion people are telling me. Bwana Yesu apewe sifa. Because we have become religious. Kuomba ni hivi. Si ni kweli? Who said there is one way to pray? Who said the way he's praying or the way she's praying is the best way? Why don't I surrender to God that God may teach me how to pray my own way? Because it is all about discovering your God, discovering your faith, and getting the revelation for yourself. And that one will get it by studying and searching in the Word. Kanisa la leo haitafutani na neno, ni miujiza, baraka na nini? Pata, pokea, chukua hizi zote. But it's not about that. It is about the Word. And that is what many pastors are denying the saints. Nisikie tu, wewe fanyanga kile nakwambia. Na nikikupotosha, because you need to know the word and say, the word tells me or says so. I cannot do this, I cannot deviate from this, I will stick to this. Why? Because I've studied and tells me so. Praise the Lord. What is your word telling you? Not what Jeremiah pastor is telling you. Not what an apostle is telling you. Confirm it with the word of God. Even when God is speaking to you, it must match with the word of God. Sikusema ati nabii amekuja na ananiambia hivi, that is the right thing. Ameniambia niachane na mke wangu. Where does God advocate for that? Praise the Lord. We must carry on the word of God, not to be religious. Maana udini ndio unaharibu watu. We are not here to become religious. Praise the Lord. We are here to become true followers of Jesus Christ. And we need to be like Jeremiah, that we may search his word, we may take it in us, and the word to become joy in us. It may bring delightment, happiness in our hearts, for we are God his own. We may know who we are. We may know the mandate, the power, and the glory of God in us. We may understand the power of God. We may understand the dominion in us, and we may understand what is of precious in us. Bwana Yesu apewe sifa. Haitaeleweka tu kwa ndimi. Na ndicho kitu Yesu anasema when you check in the book of Luke chapter 24 verse 27. Luke 24:27. Anajieleza na kusema yeye ni nani. Luke chapter 24:27. When you make the word your friend, you will get to see God by yourself. Bwana Yesu apewe sifa. A good example. Kila mtu ambao tuko wazazi hapa tulilelewa kwa dini. Si ni kweli? Tumelelewa kwa dini. We were so religious that we are just comfortable. Na ndicho kitu ambacho leo tumebadilishwa kwa kunyenyekea miguuni mwa Mungu na kutembea kwa Roho Mtakatifu na kutufunulia kila hatukuwa tunaelewa wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule Mungu ambaye maana unaweza tulikuwa tunaenda tunaimba kitabu tu tunapigiwa tu namna hii. Lakini leo hatuabudu namna hiyo. Praise the Lord. If we are to stick in that, we are not going to flow in the will of God. But we need to understand what is it that God has purpose for us. Na ndipo Yesu anasema, then beginning with Moses and with all prophets, he explained to them the things concerning himself in all the scriptures. All the scriptures are good and are for edification, correction, and God is in every scripture. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu na nguvu za Mungu ziko ndani ya kila neno. Na kusoma neno unaielewa, unaiweka ndani yako, unaitafakari, unaifikiria, unaona ufunuo ulio ndani ya neno hiyo. Unaona nguvu za Mungu zilio ndani ya neno hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Paulo anasema, it's not about talking the word. Hata mlevi, hata wale watu wote wengi wanaongeanga neno. But the power behind the word, they don't have it. Ile nguvu na ile ufunuo ulio nyuma hiyo neno. Ni ile kusema najifurahisha tu nikisoma mistari ama nikirecite. But there is difference of reciting and there is difference of declaring. When I say, I'm saying in authority and I'm saying it to be fulfilled. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio kitu ambacho tunahitaji kuelewa. Na ndio Yesu akasema wakati wa Musa, manabii, hiyo neno yote inaelekeza kuniona, na mnaniona kutoka wakati wa Musa. Inatuelekeza kumuona kutoka mwanzo. In the beginning there was word. Aliumba vyote na Mungu akasema zije. Yesu akazileta zote. Praise the Lord. Na ndio nasema hata tulipoona Musa, anawaambia huyo Musa mnamjua, huyo mliyemuona, hao manabii mliowaona, mwaona mimi. So every scripture leads us to see Jesus. And the same thing Jesus himself is saying in the book of John chapter 5 verse 39. John chapter 5 39. Angalia Yohana sura hiyo ya 5:36. John 5:39. Amefika, anaweza nisomee. John 5:39.
Chunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yaliyo nishuhudia.
Amen. Praise the Lord. The word is to show all truth, God himself or Jesus. Na ndicho kitu Yesu mwenyewe anasema. Haya yote yananishuhudisha. The word is to edify, is to show us Jesus, to show us God. Na kwa hivyo tunahitaji tukakae ndani ya neno, tukasome neno, tukaitafakari ili katuelekeze kumjua Mungu na kutembea ndani ya Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema tukamtafute. Bwana Yesu apewe sifa. Tukamtafute. Na ndiyo anasema hii yote inatuelekeza kumuona. Bwana Yesu apewe sifa. So we need to understand that this word is true. Yeye ni kweli. Na unapotembea ndani ya ukweli, imani yako itajengwa juu ya huo ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitakufundisha imani. Imani itakuja utakaposikia na uone ndani ya neno, uone huyu Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Romans 10:17. Faith comes by hearing and hearing not stories, not miracles, but hearing the word of God, the true word. And that is why we are here to learn and search in the word of God, that our faith in him, it may grow. The word God is releasing is planting faith in us. When God is saying a word and is doing it to you, he's building your faith, he's planting. Bwana Yesu apewe sifa. It is all about planting our faith in him, the solid rock. We are being built on him, who is the church. Na ndio nakuta hatuko hapa niwafundishe kufuata Jeremiah. We are here to follow Christ. Praise the Lord.
Amen.
We are here to be his followers. We are here to do what is right and what God dictates of each one of us.
Amen.
That is the true faith. That is the true religion, if we call it religion. Praise the Lord.
Amen.
Tutoke kwa udini, tutembee, kutembea, kutimiza na kuelewa neno la Bwana. Na hiyo ndiyo kitu ambacho Mungu anatuambia, anatamani tukatafute ukweli mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mara mingi tunaharibu wakati kujibizana mambo yasiyo na mwelekeo. Praise the Lord.
Amen.
For example, Petero alitembea juu ya maji. Kweli ama ni uongo?
Kweli.
Alitembea. Praise the Lord.
Amen.
Alitembea kilomita ngapi? Mita ngapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine mbili, wengine moja, na akaanza kuzama. Where is it written? No way. It can only be fictitious. Itaweza kuwa kwa mawazo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini cha msingi aliongea na Kristo na akamwambia nataka kutembea juu ya maji, na akaanza vizuri, lakini ile cha maana imani yake ilipotea na akazama. We are talking of what is serious and what we need to discuss.
Amen.
What is the word of God telling us? He lost his faith on the way and he started sinking. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kama hatutashikilia neno la Bwana na tujenge imani zetu katika hii safari, tutatembea tukiendelea kuzama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutatembea tukiyumbayumba because mafundisho yamekuja mengi. Kila pastor anafundisha kile anataka. Wengi wengi hawafundishi kile Mungu anataka. Watakufundisha kile kanisa yake anataka kufundisha. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kanisa ni ya Kristo. Tunafaa kufundisha neno ambayo ni neno ya kweli, ambayo itakuwa na manufaa kwa watu wa Mungu. Maana Mungu anasema waambie vile ilivyo. Kama wako vibaya, waambie wako vibaya na Mungu, ili wakarekebishe, wamrudie Bwana, mioyo yao ipone, waone baraka za Bwana.
Amen.
Kuliko kuambia watu pokeeni, barikiweni na mambo iko kombo. Praise the Lord.
Amen.
It is good to remain in the true faith. Tukadumu ndani ya imani ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Romans chapter 12 verse 3 it says, Warumi 12 mstari wa 3. Be honest in your evaluation of yourself, measuring yourself by the faith God has given us. Kuwa aminika kwako mwenyewe, jipime kwa ile neema ya imani Bwana Mungu wako amefanya nini? Amekupea. Si vile ulivyo, si vile uko mnono, si vile unang'ara, si vile hayo mambo mengine yote. But we can only measure and be concerned of our faith, not anything else. Bwana Yesu apewe sifa. Evaluate yourself genuinely in the grace of faith given unto you. Maana Mungu anasema nini? He is there to build our faith by hearing his word. He is there planting faith through his promises.
Praise the Lord.
Amen.
And this we cannot just be told. We can only be told what the word and what God is saying. And that is what you can carry on. That is what will make your foundation. That is what will make you stand and not be shaken. Praise the Lord.
Amen.
Because you will get to know this is my faith and this is what my heart has to treasure. Because he has said, let's take the word and run with it. Keep it in your heart that the devil may not come to steal. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kwa nini anasema Mark chapter 10, chapter 4 verse 19, kutoka verse 15 and 10 about the soil. He is explaining to us about the grounds and about the seeds. And he said many were in different areas, on the way, on the roads, but there is one which fell on the right ground. Neno lake aliyopanda mahali ilipostahili kwa mioyo iliyokuwa tayari. Na ndio tunaambiwa ilizaa 30, 60 na 100. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kama utatembea na neno la Mungu, kiwango chako kitalingana na vile utasoma na uta embrace neno la Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo mingi watu wametofautiana, vita mingi, hiyo yote yatoka wapi? Hata Paulo anasema tunaharibu wakati wetu kugombezana kwa mambo yasiyo na manufaa, badala ya kuzingatia yale mambo yatadumisha na yatasimamisha imani zetu. Kile kitu cha maana cha msingi ni kusimamia na kucultivate imani zetu kwa pamoja.
Amen.
One another, we need to become strong to one another, declaring our faith. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kanisa tutaenenda kwa pamoja, tutaenda mbali kama tutakuzana imani zetu. Na ndiyo Bwana anatuambia hata wale wadhaifu tukawakumbatie. Romans chapter 14 verse 1. It may be because of tradition. Na ndiyo anasema mimi ninaweza amini ama imani yangu ninapoelewa neno la Bwana, nimekombolewa kwa tamaduni, kwa haya mambo ambayo wengine wanasema tumefungwa kwayo. Haina shida. Mbona tupigane? Mimi neno inaniambia nimekombolewa. Wewe unaamini hujakombolewa. Nitatembea na wewe nikwambie ni sawa unaamini. Lakini neno la Mungu, ule ukweli ulio ndio huu. Na Mungu anatuambia tunapoelezea watu wake neno lake, hata wao watafunguliwa kwa kila giza ambayo imewafunika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wanakombolewa, unasikia mtu anasema mimi naaminingi tunaambiwa kwetu tusikule hii.
Amen.
Si ni kweli? Hii na haikulangi, ukikula itakufanyikia. But God says tradition is not going to bound us anymore. Praise the Lord. Na ndio nakuta mtu anayeamini hatutamchukulia kwa ubaya na kuanza kusema ati hajaokoka.
Amen.
Ameokoka ni vile ana ufunuo na haelewi kile kinachofanyika. Ni tumfundishe, tumweleze na ataona ukweli ulio ndani ya haya. Na atajaribu naone kweli ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndiyo kujengana imani zetu. Maana tunaambiwa dhamira kuu yetu iwe ni ya kujengana na kulinda imani zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
First Thessalonians 5:11. Thessalonika wa kwanza 5:11. Therefore comfort each other and edify one another, just as you also are doing. Various exhortations. We are called as believers to strengthen one another, to contribute to one another in attaining spiritual maturity, in unifying our faith, in being one. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunaambiwa tukaweze kukizingatia ili tukaweze kupromote the faith that we have received from our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Tuende Timotheo wa pili, 2 Timothy. 2 Timothy from chapter 2. Ambayo Timotheo, Paulo amenena mambo mingi kwa Timotheo ambayo tukiyashika yataenda kutusaidia. 2 Timothy chapter 2 verse 2 says what?
In the church, everywhere that you are and everywhere you go. Truth is what is going to transform people. It is what is going to transform the church. Maana Bwana anasema nini? Na tufundishe watu wake ukweli, na katika hao watu wanaoaminika nao wafundishe wengine ukweli. Na hivyo ndivyo neno la Mungu inakuwa. Kanisa itakuwa kama tunafundishana ukweli. Nikufundishe ukweli na wewe ufundishe yule mwingine ukweli. Hata ukiwa kwa soko, ukiwa nyumbani, ukiwa hapo kwa plot, tell the others the truth. It's not about arguments. Bwana Yesu apewe sifa. Mara mingi tunapohubiriana tunaanza kupiganisha. Tunapigana, mimi ni naabudu huku, wewe unaabudu kule, hiyo yenu hamwabudu hii na hii. It's all about, let's speak about the faith. As we speak faith of Jesus Christ, resurrection of our Lord Jesus Christ, the power of God. What are you believing? Let's talk and let's unify the gaps. Bwana Yesu apewe sifa. Maana naweza kuwa naenda kanisani lakini naamini vitu tofauti. Hiyo utaosha, utaondoa kwa kutembea ndani ya neno iliyo sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini na ubatizo wa bendera. Ni wapi? Ah, sawa. Wewe unaamini wa bendera, mimi naamini wa maji. Nielezee huo wako, mahali umetoka na mahali ulio ndani ya neno la Bwana, nami nikuelezee ule ambao ninaamini na ile neno la Bwana inasema. Sasa itakuwa ni nani kwa nani? Neno la Bwana versus our arguments. Praise the Lord. Mimi kwetu tunaokoka namna hii. Sisi nyinyi hamuokoki. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndio watu wanaanza kupigana. Ah, nyinyi Mungu hamwabudu Mungu, mnaabudu kitu kingine. Everybody, they may believe that they are worshiping God, but God in the wrong way, or how they don't know. But it's all a matter of let's sit and reason about how is salvation coming in. Itakuja namna gani? Neno la Mungu inanielekeza kuwa kuokoka ni kuokoka na kufanya namna hii. Wewe umefanya hiyo ama hujafanya? Yes, no. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tunafanya tofauti, kwa nini tunafanya tofauti? Tumeenda kando na mapenzi ya Bwana. Tumeenda kando na vile neno la Mungu inatuelekeza. Kwa hivyo sijatimiza hata kama nimejiambia. Maana ukweli wangu ni uongo. Hata kama nimeambiwa na mtu ni uongo, maana haiko mahali popote ndani ya neno la Bwana. Lakini ukweli wa neno la Mungu utasimama imara na hakuna atakayeupinga. It's just a matter of revelation. Na ndio nakuta vitu zingine unaongea na watu na wewe unapoachilia kile umepanda, Roho wa Mungu anakikuza na anakizalisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaambiwa neno la Mungu itafanya nini? Itasafisha. Tunaweza kuwa tumefundishwa mambo ya kutupotosha, mambo ambayo ni imani isiyo kweli. Tutakapokutana na neno la Mungu tutajua, aya, kumbe hii kitu nimekuwa nikijua hivi, lakini nilidanganywa. Maana neno inaniambia inafaa kuwa hivi na vile, nikatende hivi na vile, ndio nikaone baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu Paulo anasema, let's teach those who are ready to be taught the truth. Wafundishe nao wajitolee, wafundishe wengine. Change begins with one. Bwana Yesu apewe sifa. Mabadiliko yanaanza na mtu mmoja, haianzi na sisi zote, na ndio nakuta wewe badilika na badilisha mwingine. We shall all change. Bwana Yesu apewe sifa. When people have been indoctrinated, wamefundishwa ubaya, uongo, hao watu lazima wafundishe kilio sahihi, ndio usafishe kile kimepandwa ndani yao, ili kile kizuri kikachukue nafasi na kile kilikuwa potofu kitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Si hata shuleni tunaendanga tunaondolewa ujinga. Naweza kuwa ninajiambia, oh, this plus this inakuwa hivi, lakini mwalimu akwambia hapana, this plus this is this. So are you going to follow yourself or the teacher? The teacher. Bwana Yesu apewe sifa. Because he is right. Na ndio unakuta na mtoto mdogo ukimwambia, hata kama amekosea, na mwalimu aliniambia, alisahau, lakini anaamini mwalimu. Maana mwalimu anajua naenda shuleni nifundishwe. Mami, dadi, huwezi nifundisha kile nilielewa ni hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Timotheo anakuza na kutuambia tuzingatie haya mambo ya kufundishana ukweli. Na mstari huo wa 14 kuteremka anatuambia hivi, remind them of these things, charging them before the Lord not to strive about words to no profit, to the ruin of hearers. Bwana Yesu apewe sifa. Imani si majibizano kwa maneno, maana tunaambiwa itakuwa sumu na itafanya wanaosikia ikawa irritate. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mara mingi hivyo ndio tunakuwa. Unaweza kuta unahubiria Muislamu Listen to one another and let's show the truth and the faith that we believe in. Let him explain to you the faith and belief that he has. And let's tell them this is the truth and this is the way. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukweli utajidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. So we are told not to strive, tusipigane na isikuwe ni maneno ya kupiganisha, lakini iwe ni maneno ya kukuzana na kuelezana. Maana ujinga yangu usiseme ni mbaya, wacha kwa ujinga yangu uondoe ujinga ulete werevu. Bwana Yesu apewe sifa. That is how God wants us. Huyo unasema ni mzito kuelewa, wewe usichoke, mwelezee polepole, usimpige na kwa maneno, maana kama utamwongelesha kwa uzuri atasikia. Hata kama atasikia nusu ya zile maneno utamwambia atasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ataenda kuzitafakari. Verse 15 says, be diligent to present yourself approved to God. Tukawe watu ambao tutajipeana kupendelewa na Bwana. A worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Tukaweze kugawanyisha neno inavyostahili. Maana kama tutaigawanyisha vile istahili, tutapotezana. Tutapoteza baraka zetu, thawabu zetu na maisha yetu yatapotea, maana tutafuata chenye si chenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. We are here just to teach ourselves the truth and plain truth. Hivi ndivyo neno la Bwana ama Mungu anataka na wewe, na tunaposhikilia hiyo tutaona faida yake. Verse 16 says, but shun profane and idle babbling, for they will increase to more ungodliness. Tukawache na tukaondoke kwa maneno tu ya kuongea bila kupayuka payuka, maneno tu ya hadithi tu zisizo na misingi, zisizo ndani ya maandiko. Maana tunaambiwa yatapanda yani kuondoka kwa Mungu, ungodliness, watu kuwa mbali na Mungu. Maana hiyo ni hadithi, ni maneno yako ambayo si ile neno la Mungu halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 17 he says, and their message will spread like cancer. Hymenaeus and Philetus are of this sort. Inapeana mfano wawili waliokuwa wanafanya kinyume na vile inastahili, na ndio tunakanywa tusiwe watu wa aina hiyo. But he says in verse 18, who have strayed concerning the truth. Watu wamepotea na wanaendelea kupotosha, lakini kama tutatafuta ukweli sisi wenyewe kwa neno la Mungu, hatutadanganyika, hatutapotezwa na tutaweza kuona Mungu. Hata kama watu hawaoni Mungu, utaona Mungu kwa hiyo neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watu wakisema hakuna Mungu, si hata Israeli kuna wakati walisema hakuna Mungu, lakini Elisha alienda kutafuta ndio kujulikane kuna nani? Kuna Mungu. Si hata wewe usimamie Mungu na utembee na maandiko, na watu wanapokuja wao waseme hatuoni Mungu, lakini tumeona Mungu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ataonekana kwako kwa maandiko yake na sauti yake, si kwa hadithi na si kwa majibizano. Na ndicho kitu ambacho tunaambiwa, many have gone astray, wamepotezwa kwa mafundisho ya uongo, saying that the resurrection is already past, and they overthrow the faith of some. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuja hapa niwaambie Yesu alifufuka na hakuna ufufuo mara tena. What am I doing? I'll be destroying faith of many. Bwana Yesu apewe sifa. Na waliokuwa wamesimama wataanguka, wataondoka kwa Mungu. So we shall be creating and making ungodly. So we shall be pulling people from God to other directions. We shall be scattering instead of putting together. Na ndicho kitu ambacho mafundisho potofu ni ya kugawanyisha, kutawanya na kuharibu. Maana hata utachanganyikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utakaposikia ukweli na uende hata mahali pengine usikie huo ukweli, ita remain the same. Bwana Yesu apewe sifa. And that is what we need to carry on. Verse 21 downward it says, therefore, if anyone cleanses himself from the latter, kama mtu atajitakasa na hayo mambo ya maneno hapo mabaya maovu, maana tumeambiwa tujitakase kama vyombo kwa utukufu wa Bwana. He will be vessel of honor. He will be sanctified. He will be useful to his master. He will be prepared for every good work. Unapojiweka tayari ukatumike, Mungu ataenda kukutumia. Verse 22 says, flee also youthful lust, tukaachane na tamaa za mwili na za ujana, but pursue righteousness, tukatafute haki, tukatafute imani na tukatafute upendo.
Upendo, amani na imani kwa wote wanaotafuta Mungu na mioyo ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na waabudu wa kweli wanapotea. Na ndio nasema heri watu wachache walio na nia na kiu ya kutafuta Mungu halisi. Praise the Lord. Verse 23 inasema, but avoid foolish and ignorant disputes. Tukayaache mabishano ya kijinga yasiyo na mwelekeo, knowing that they generate strife. Imani si kubishana na kuangalia ni nani aliye na nguvu ama ni nani anajua sana. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuangalia ni nani alisoma sana. Tunaweza kutana mapasta wawili na tuanze kusema niko na degree sijui 5, 10 na wewe hauna yoyote, na tuanze kusema tujaribu tuone nani imani yake anajua imani vizuri. It's not about us. It's about the word of God. It's about the revelation.
Amen.
You may have degrees, but you may be going astray of the truth of the word of God.
Amen.
Maana hii utafundishwa na Mungu, utafundishwa shuleni.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaambiwa tukinyenyekea tutajua jinsi ya kuenenda na Mungu na tutaweza kuzingatia imani yetu.
Amen.
Na ndio 24 na 25 anasema, and the servant of the Lord must not quarrel, but be gentle to all. Na mtumishi wa Mungu, wewe mwana wa Mungu, wewe kiongozi, wewe pastor, ukawe mnyenyekevu, gentle. Bwana Yesu apewe sifa. Mtulivu, able to teach, uwe mtu unaweza kufundisha, and be patient, na ukawe mwenye uvumilivu, kuvumilia. In humility, kwa unyenyekevu, correcting those who are in opposition, ukikosoa hao ambao wako kinyume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hiyo ndio kitu nakuta hata tunapokuwa kanisani, mtu anaweza kuambia pastor, I'm challenging you on this. No problem, come challenge me and let's see the word of God. What is the truth? What is it that I know you don't know? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio itakuwa na faida kwetu. Si kuambiwa it is said and it should be done. It is all about also understanding the word of God, that you may know for sure it is like that, it is not like that, and challenge it where it needs to be.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He says, if God perhaps will grant them repentance, so that they may know the truth, and that they may come to their senses and escape the snares of the devil, having been taken captive by him to do his will. Mafundisho ya uongo ni kukamatwa kwetu tukatumikie shetani. Na hizo ndio vitu tunaita vifungo, utumwa. Maana utafunzwa vitu za uongo na utolewe kwa Mungu uunganishwe na ufalme wa giza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But the true word is the true word that God says, let's bisect, tukaikatekate, tukaielezee inavyostahili in the context and in the way it should, so that it may bring the fruit and the goodness to his people. Maana ukiambiwa vibaya hautaona chochote ndani ya hiyo neno, hautaona hiyo ahadi hata ibadilishwe namna gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You can only do good kama utaichukulia vile ilivyo. Na hiyo ndio tunaambiwa hata kama ni utakatifu, itakupea utakatifu unaokuonyesha Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kujipendekezea mtu. Na ndicho kitu Yeremia anasema, Mungu nimelitafuta neno lako, nimeipata, nimeielewa na nimeitafuna, iko ndani yangu, inatoka kama moto. And that's what we need to be as Christians, to be victorious. Hata shetani anajua neno, lakini hajui maana, hajui nguvu ya kila neno.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anajua imeandikwa hivi na vile, hata atakujaribu kwa hiyo, lakini hajui ushindi. Hata ukitaka kupiga, hajui nguvu iliyo ndani ya hiyo, hata hiyo damu hajui ile nguvu iliyo nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe unapoielewa na ujue hivyo ndivyo ilivyo, you will not regret, you will see the glory of God. So we need to read the word. It points us to Christ. We may search the truth, that the truth may sanctify us, may make us complete, may make us free. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akasema John chapter 8 at 1 to 36, and you shall know the truth, and truth shall set you.
Free.
Ndio nakutana na watu wanakwambia niko na hii shida, niliambiwa nikaambiwa sawa. Wewe uliambiwa hiyo haijalishi. Sasa umefika na mimi nataka kukupeleka, imeandikwa na inasema na inasema, let's see how God is going to do it. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio katika huo ukweli unakombolewa, unaona Mungu. Inaweza kuwa ni jambo ulikuwa unang'ang'ana nayo, umeng'ang'ana, lakini kwa vile njia uliyofuata si yenyewe, haitakufikisha mahali.
We just need to walk in the truth, that the truth may set us free. The other thing, we need to know the ways of God. In order to know God, we must know God and know His way, His will, and what He wants. And that one, we can only understand it if we fix our eyes and our hearts in it. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania 12 mstari wa kwanza naambiwa, na sisi zote tukaweke macho yetu kumtazamia Kristo aliye mkamilifu kwa yote, anayeyajua yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno ya Mungu inatuelekeza tukamuone Kristo, tukaone utukufu wake na tukaweze kuondoa yale mambo mengine ambayo ni siasa, ni hadithi ambazo ni vitu hazina mwelekeo, lakini tukalishike neno la Bwana. Ni neno ambayo itakuongoza kwa utajiri, itakuongoza kwa baraka, itakuongoza kwa ushindi wa vita zote, maana unapoielewa utaitumia kama upanga wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si Mungu alibariki neno lake na tukatie juhudi kutafutana na hiyo neno halisi, na ndio watu wengi hawataki kuisikia.
Amen.
Hata Paulo aliambia Timotheo, usichoke kuhubiri na kuambia. Wengi masikio yao yatataka kusikia kile wanataka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusikie kile Mungu anataka, kitakuwa na faida na manufaa kwetu, kitatunyenyekesha, kitaturekebisha, kitatufanya tukaweze kutafuta Mungu kweli, na Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
So we need to search that truth in His Word. For He is the way, He is the truth, and He is everything. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni ombi letu kuambia Bwana, hakika tunatamani kujua ukweli wake, ukatusaidie, ukatukomboe, ukatufungue, tukaone neema yake, tukamuelewe, maana tunahitaji ukombozi wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You